Mjuavyo, Mejja ni mwanamuziki wa kutajika huku Kenya. Ni mwanamuziki mkali sana hasa kuimba genge. Ni mwanamuziki ambaye mkiweza kufanya naye korabo, wimbo wako unakuwa ready ya hit kabla ufike kwenye studio. For the longest time has been away, na watu wamekuwa na viulizo tofauti tofauti kwamba Okonkwo kaenda wapi atoe hits after hits. Na nakumbuka vyema kabisa Mejja he had a show in Austria where he went and he couldn't perform kwa kupoteza sauti yake, and he went ahead kwa kurejesia mafans wake na kudokeza kwamba alikuwa anashughulikia sauti yake kurudi, then angeweza kuperform. What he didn't know, it was a big issue. And also, what if I can remember, Mejja went ahead and did an interview with Willy M. Tuva and discussed towards the end of last year he experienced throat problems and thought it was a normal problem that could go away in a couple of days. He came to know it was a serious problem after kutoa damu kwenye koo lake. And after seeing medical attention, was told it was a serious problem and was urged not to use his voice too much. He went ahead and stated he couldn't record a song because he couldn't talk loudly or sing loudly, hence hindering his career from prospering. He stated this issue has affected him economically, emotionally and psychologically because he can't imagine him not singing and also thinking it's the end of his singing career. He said if you see someone missing from the limelight or being silent, useme ni kiburi. Na kuna wengi ambao waliweza kumwomba korabo, ila kwa kuelezea yale ambayo anayapitia hawawezi kumwamini. Kama sisi mafans wa Okonkwo tunawaomba muweze kumwombea ili aweze kurudisha sauti yake, ndiposa aweze kupata sauti ya kuimba tena, kwa sababu tuna miss nyimbo zake za kutuburudisha ambazo huwa hits after hits.